Alafu mimi na dukuduku. Jana biashara ilikuwa nzuri ila wewe ulinikata wewe, mimi niliona mambo yako.
Ndio maana nasemaje, lile swala unajua hakuna kitu chochote kinachoenda sawa sawa tu. Jana tulikuwa na mziki wewe mwenyewe unaona speaker ngapi zile. Bado DJ pale pale kataka hela, mic zile tulipie, generator tulipie, na bado tena hapo hapo mwenye mkokoteni tumlipe. Ndio maana nikasemaje, leo tunazunguka wenyewe. Jeshi la mtu dee.
Wawili tu.
Wawili na mtatu tunaenda kuanzia ni ule pale juu.
Hapo juu hapo.
Ule mtaa juu pale ndio tunaenda kuanza nao. Pale nini makutano pale. Sasa pale si kuna kijiwe cha boda boda. Kwa hiyo pale tumekosa sana, hatuwezi tukakosa hata laki. Kwa hiyo mimi nakupoza unasemaje? Sasa hapa na kulipa deni lako la jana na hii.
Anipoza kweli sasa au unaita mambo yako?
Sasa cha msingi sikiliza, fanya hivi. Mimi nitatokea hivi bondeni na natokea kule juu. Wewe utakunja hivi unatokea kule kwenye bodaboda, alafu utakuwa unakuja huku moja kwa moja. Alafu mimi sasa nikishakuona wewe naanza kuimba. Alafu utakuja mimi nikuombee. Ninapokuombea pale wewe unazimia, wale wengine watakuja. Wakija sasa tunawaombea ndo tunawaambia watoe hela. Na leo kima cha chini 50,000. Sawa. Sawa. Sasa wai kijana wangu. Wai kijana wangu. Jeshi. Dogo napiga sana kazi.
Bwana wa mabwana, ainuliwe, ainuliwe Bwana, ainuliwe. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Jehova Shama, Jehova Jire, Jehova Shama. Mathayo 6 mstari wa 7 mpaka wa 8 wanasema, popote walipo wao nami nitakuwa kati yao, na wanapokusanyika wao nitakuwa miongoni mwao. Na bado anasema, ukija hii 8 inasema, njooni wote wenye mizigo, njooni wote wenye mateso, nami nitawapumzisha. Asante Baba, asante. Karibu mwana kondoo, karibu mwana kondoo wa Bwana. Hakika Bwana amekutoa mbali, hakika Bwana amekutoa mbali, hakika Bwana amekusafirisha. Asante Baba. Hakika Bwana alisema neno lake ni neno kuu, liloshinda miamba, lilopasua bahari, lilopasua nguzo zote, lilotenganisha uchawi, lilotenganisha uwivu, ulotenganisha laana. Hakika Bwana amekuita.